Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo tarehe 11 mwezi Novemba, Jumatatu, juma la 32, kipindi cha kawaida cha mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza ni somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Tito, sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 9, na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 17 aya ya kwanza hadi ya 6. Karibu tusikilize Injili. Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 17 aya ya kwanza hadi ya 6. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Jilindeni. Kama ndugu yako akikosa, muonye; akitubu, msamehe. Na kama akikosa mara saba katika siku moja, na kurudi kwako mara saba akisema, nimetubu, msamehe. Mitume wakamwambia, Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu, ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa katika Kristo, somo la Injili ambalo tumelisikia hivi punde linatupa mafundisho kadha wa kadha. Mwanzoni kabisa mwa somo hili, Kristo anatoa onyo juu ya makwazo. Kimsingi, ukifuata lugha halisi ya Kigiriki, ametumia neno skandalon. Maana yake ni kama vile mtego au kitu ambacho kinawekwa ili kukamata kitu. Kwa hiyo hasa ni kama vile makwazo ambayo ndani yake yanakusukwasukwa na kutengenezwa kwa ajili ya nia ovu ndani yake. Wapendwa katika Kristo, Yesu anatueleza wazi kwamba makwazo hayana budi kuja. Ni kama vile anasema haiwezekani kuishi bila makwazo. Matatizo mbalimbali kwenye maisha yetu hatuwezi kuishi bila hayo. Kimsingi ndio ubinadamu wenyewe, kwa sababu kila mtu anajaribiwa kwa namna yake tofauti, lakini cha msingi ni kuto kutenda dhambi. Wapendwa katika Kristo, lakini Kristo anaonya sisi, mimi na wewe, tusiwe chanzo cha makwazo kwa watu wengine, kwa sababu makwazo wakati mwingine yanaletwa na watu au vitu ambavyo vipo karibu nasi au kutoka mbali, vyenye lengo ambayo silo jema. Ndicho ambacho leo tunaonywa mimi na wewe. Tuwe makini sana, tuepuke kukwaza watu. Iwe ni kwa kukusudia kabisa kumfanya mtu atende dhambi, iwe ni kwa kukusudia kumwekea vitu ambavyo vitamshawishi aweze kutenda dhambi, au kuwasha vitu tu maksudi ili mtu aweze kuingia katika mtego wa kutenda dhambi. Ndugu zanguni, Kristo anasema adhabu yake mtu huyo anayemkwaza mmojawapo wa wadogo hao ni aheri angefungiwa jiwe la kusagia. Jamii ya Kiyahudi walikuwa wana karibu kila familia ilikuwa ina jiwe lake la kusagia mazao. Kwa hiyo jiwe hilo uzito wake ule, huyu mtu ambaye ametenda makwazo alipaswa sio tu atupwe baharini, lakini afungiwe na jiwe ili asitoke humo baharini mpaka atakapoweza kupoteza uhai wake. Wapendwa katika Kristo, tumuombe Mungu aweze kutusaidia ili tuweze kuepuka kukwaza watu wengine. Tusiwe chanzo cha makwazo kwa wengine, lakini zaidi sana makwazo yanapotufikia sisi tuweze kuyashinda kwa msaada wa Mungu. Wapendwa katika Kristo, sambamba na hilo, Kristo anatuonya kuhusu msamaha na anatoa mfano wa kwamba ndugu yako akikufuata akikuomba msamaha, msamehe. Kristo hatupi mbadala wa mtu akikufuata kuomba msamaha. Ni kama vile mtu akikufuata kuomba msamaha, tayari huna la kufanya zaidi ya kusamehe. Ni kama vile sasa mpira umerudishwa kwako, ufunge goli tu, huna namna. Wapendwa katika Kristo, msamaha sio jambo jepesi katika hali ya kibinadamu, lakini maneno ya Kristo yanatupa picha jinsi Mungu alivyo, jinsi ambavyo Mungu yuko tayari kutusamehe tukisema tu neno samahani, Tumekosa. E Mungu, tumekosa, tutafanya jitihada. Vivyo hivyo kwa mfano huo wa Mwenyezi Mungu ambaye yuko tayari kutusamehe mara moja tu, pasipo maswali mengi, pasipo kutuhukumu, pasipo kuwepo kinyongo, pasipo kuwepo jambo jingine lolote. Ndicho ambacho Mkristo mimi leo ninaaswa na Kristo, ambapo mwenzangu anaponikosea na kuniomba msamaha, sina budi kumsamehe. Inawezekana kabisa kaniomba msamaha asubuhi, lakini mchana akanikosea tena. Ndio maana Kristo anasema hata kama ni mara 7 akanikosea katika utimilifu wa makosa, maana yake amenikosea mara nyingi iwezekanavyo katika siku, lakini mara zote akanijia na kuniomba samahani, sina budi kusamehe. Sina haja ya mimi kusema ona amenikosea tena, ona kwa nini huyu yupo hivi. Ndugu zangu, tukumbuke ni mara ngapi mimi na wewe tunatenda makosa, Mungu anatusamehe. Mara nyingine tunaenda kuungama, tunasema kwamba maungamo niliyoungama leo na niliyoungama juzi karibu yanafanana, kwa sababu nimetenda dhambi karibu zile zile ambazo nilitenda wakati ule. Ndio namna gani Mungu anatusamehe. Hata sisi katika siku mwenzetu anaweza akatukosea makosa yale yale katika siku au katika mwezi au katika wiki. Anapotujia na kutuomba msamaha, hatuna budi. Hii ndiyo sheria ya msamaha. Msamaha ndiyo sheria ya Kristo ambayo anaiweka kwa wale wanaopenda kuwa wafuasi wake. Lakini tu sio tu msamaha, lakini msamaha ambao wakati mwingine ni ngumu mtu kuja kwako na kukuomba msamaha, lakini tujifunze kusamehe hata katika nyakati ambazo tunahisi kwamba tumekosewa sana na wao waliotukosea pengine hawatambui kama wametukosea, lakini ni wajibu wetu kutoa msamaha. Tuwe wajumbe wa msamaha. Wapendwa katika Kristo, katika maisha yetu ya kila siku kusameheana ni jambo gumu. Ni rahisi kusema nimekusamehe lakini sitakusahau, nimekusahau lakini sijakusamehe. Wapendwa katika Kristo, tusamehe, tusahau. Mungu ni msamaha, na sisi tunaopenda kumfuata Mungu, tunaopenda kumfuata Kristo, tuwe wajumbe wa msamaha. Aliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Victor Edward Malia wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!